Bado mchakato unazidi kuendelea baina ya Edwin Sifuna na utawala wa Rais Ruto, hasa wakati ambapo chama cha ODM kinajumuishwa kwenye serikali. Mtazamaji, hii inakuja wakati ambapo tunafahamu fika kwamba Edwin Sifuna na baadhi ya viongozi walijitenga na serikali wakisema kwamba hayuko tayari kufanya kazi na Rais Ruto, huku akisema Rais Ruto mkataba wake ambao aliweza kuungana na Raila Amolo Odinga uliweza kuisha tarehe 7 Machi mwaka huu wa 2026, huku Edwin Sifuna akisema kwamba sasa hivi ODM pamoja na chama cha UDA hakipaswi kufanya kazi, ila kuna baadhi ya viongozi ya wasaa wale kina Oburu Odinga ambao wanashikilia kwamba ODM pamoja na chama cha UDA kinafaa kufanya kazi. Nikinukuu, Sifuna, who serves as ODM Secretary General, insists that MOU had no clause for extension. There's no longer any other document tying us to UDA. It expired on 7th of March. Hivyo ndivyo Edwin Sifuna alisisitiza. Mtazamaji, fahamu kwamba sasa hivi kumekuwa na mambo mengi ndani ya serikali pamoja na ODM ambapo migawanyiko hii inazidi kufanya siasa ya Kenya izidi kuchukua mikondo mingine. Wewe kama mtazamaji, unadhania kwamba inapaswa ODM iweze kufanya kazi na serikali kama vile inazidi kufanya na baadhi ya wengine wakijitenga? Toa maoni yako mtazamaji, huku ukizidi kufuatilia habari zetu za MJ, maana hapa tunakupatia habari uondo kila wakati punde zinapochipuka.